Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zarina au Zari the Boss Lady na mume wake Shakibi, au watu wengi wanapenda kumuita First Born. Moja ya posti ambayo ameposti Zarina kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameposti matukio mbalimbali ambayo ameyafanya na Shakibi. Ameposti matukio mbalimbali ambayo ameyafanya na mume wake Shakibi wakiwa kwenye furaha mbalimbali. Lakini sasa baada ya kuposti moja ya posti hiyo ambayo ninakusogezea hapo, Zarina aliweza kuandika moja ya caption akisema kwamba Zari kupitia ukurasa wake huu amesema kwamba wakati pekee utanishika nikiteleza mme wangu Shakibi. Yani kuna wakati pekee atamshika mkono, atamshika kiuno, au atamshika kichwa endapo atateleza ni mme wake Shakibi. Moja ya ujumbe ambao amewaandika Zarina kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akiposti picha mbalimbali ambazo wako kwenye matukio mbalimbali. Na mimi nimependa nikusogezee picha hizo na unazitazama hapo, zinaendelea kupita hapo, lakini inaonekana Zari the Boss Lady kwa kweli hapa alipo amefika. Inaonekana anampenda sana Shakibi na wameanza kufanana, wameanza kuendana, wameanza kufanana. Unajua inasemekanaga kwamba mtu ukikaa naye kwenye mahusiano au mtu ukikaa naye kwenye mapenzi kwa muda mrefu huwa wanaanza kufanana. Kwa sasa hivi mimi ninavyowatazama Shakibi na Zari the Boss Lady wameanza kuendana na wameanza kufanana. Maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuandika ujumbe huu. Kila mmoja amekuja akaandika maoni yake kupitia uwanja wa komenti, na wewe nakusiandika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hebu acha tupitie maoni ya watu mbalimbali wamesema nini. Hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba no Africa Tanzania, lakini huyu hapa akasema kwamba shemeji yangu tajiri, alafu hana baya, yuko busy tu na pesa na love, nawapenda boss, next time tunakula bata na bosi wangu. Lakini huyu hapa kazi akasema kwamba Shakibi is a loyal, Diamond Platnumz is a giving. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nacheka cheka tu kichizi, mbona kanuna. Lakini huyu hapa akasema kwamba nakubali sana dogo, mwanaume hupaswi kucheka cheka, kumiliki chombo ya maana.
Maajabu gani? Mbona sikuelewi? Unatoa mashine
Lakini huyu hapa kachizi. Lakini huyu hapa akasema kwamba unapendeza sana, enjoy your life darling.
cheka ishatembea. Ndio unaingiza juisi inaelemeta mwili.
Lakini huyu hapa akasema I love you so much. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba true Zari, umiliki wa mwanaume mzuri mwenye kujielewa lazima uwe serious kidogo, maana unapokuwa hivyo unaonyesha ufalume wake kikamilifu, na akicheka ataonyesha meno tu. Namkubali sana huyu dogo, kwa maana na wewe ni mwanamke unayejielewa. Mungu amsimamie jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe kweli kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba ninachompendea shemeji yangu hanaga mambo mengi halafu halalagi. Da, ninachompendea shemeji yangu hana mambo mengi anaambiwa halafu halalagi. Lakini huyu akaja akasema kwamba Shakibi wetu sio mtu wa drama, sio mshamba. Kuhusu umri hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawake aliyemzidi umri aliwapenda. Mambo ya namba umri achia mathematics. Lakini huyu hapa akasema kwamba hanaga mambo mengi huyu. Lakini huyu akaja akasema, Zari huyu ndo alimjibu akasema hanaga mambo mengi. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu kijana ana miaka mingapi? Lo, I get sorry. Lakini huyu hapa Zari the Boss Lady akamtagi Sofia akasema kwamba ana miaka 12. Lakini huyu hapa akasema kwamba it is be 5 years. Lakini huyu hapa akasema kwamba kama Zari ako na husband, mimi ni nani nikose wife? Is a good. Nakubali sana mwanamke huyu. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba walambe na mimi walambie hadi kwao.
Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Wilezi Diamond Platnumz. Lakini huyu akasema kwamba no exposure, no exposure. Lakini huyu akaja akaandika I love you all happy and at peace, akaweka emoji za makopakopa. Ukiwa na hela kama Zari, ukipenda mtu unapenda kweli kweli. Yani ukiwa na pesa na mlungula kama Zarina, ukipenda mtu unaambiwa unapenda kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasemaje huyu dada. Lakini huyu hapa akasema kwamba focus na kapu yako, Mungu aibariki ndoa yenu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba enjoy your life my lover and respect background noise. Akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kumnyoshia mikono, akamalizia kwa emoji za fire. Lakini huyu hapa akasema kwamba kiboko ya Watandale, piga makofi kwa Zarina, umejua kuwanyosha na unaendelea kuwakata genda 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 boys and the girl. Lakini huyu hapa akaja akasema enjoy Mkuria da. Lakini huyu hapa akasema kwamba alafu huyu Shakibi ndo mwanaume haswa, hanaga mambo mengi, skendo ya ovyo, mpole. Na hapa Mama T kapata mme. Waganda wakipata sehemu wanatuliaga, hawana mambo mengi kusema, hawajuagi hawa hawana kelele, nipo hawa huku nawaona wapo tu, hawapendi shida, ila ukiwachokoza umevamia kambi ya jeshi. Unaambiwa Waganda hawapendi kelele, Waganda hawapendi makasiriko, Waganda wakipenda wamependa. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.